Darling, are you good?
I'm not good, usinishike. Ninachotaka tu kujua, umeifanya ile kazi yangu? Sinaongea na wewe.
Mima, kazi gani ambayo unamaanisha? Sababu kama ni kazi ya Zena na Uga kuachanisha, tayari tushafanikiwa hivyo. Hapa napoongea, Zena tayari yuko na Diki, lakini pia Uga wako na Linda.
Kwani nilikuambia ukamtenganishe Uga na mke wake, ukamtafutie Uga mwanamke mwingine? Kazi nilokupa ni ipi? Nilikwambia kamtenganishe Uga na mke wake. Sikukwambia ukamtafutie Uga mwanamke mwingine.
Mima, mimi kosa langu lipi hapa? Sababu uliniagiza mimi nimtenganishe Zena na Uga, na hiyo kazi tayari nishaifanya. Swala la mahusiano ya Linda na Uga yamekuja tu automatic. Kwa
Usiongee hivyo, unaelewa ninachomaanisha? Nilikwambia ukamtenganishe Uga na mke wake.
unajua unanichanganya.
Wewe mwanaume hata hufai kuwa kwenye maisha yangu. Kazi nilokutuma ndo hiyo. Nilikwambia katenganishe ile ndoa. Umefanya nini sasa?
Mima, unajua sikuelewi kabisa unachomaanisha.
Unielewi nini? Nilikwambia katenganishe Uga na mke wake. Sikukwambia katafutie Uga mwanamke mwingine. Jua nini namaanisha? Umefanya nini sasa?
Mima, hiyo kazi ambayo uliniagiza mimi nishamaliza hivyo. Kwa nini unalaumu tena? Kuna kitu gani kingine hapo?
Hata sikuelewi. Sikuelewi. Mimi sikukwambia ukamtafutie Uga mwanamke mwingine. Nilikwambia kazi yako ni moja. Katenganishe familia yake na mke wake. Basi. Umeenda kumtafutia Uga mwanamke mwingine?
Mima.
Mambo ni.
Mwangeji,
Naam Linda.
Kwa saizi naona lile swala limekaa vizuri kwa 100%. Nachokuomba umshauri Diki amchukue Zena aweze kumpeleka kwa mganga, kwa sababu kwa saizi Zena ameshaelekea. Au unaonaje?
Hilo liko wazi Linda. Lakini mimi niliongea na Diki. Na Diki akaomba kitu kimoja. Aliomba kwamba yeye waingie kwenye mahusiano na Zena. Na yeye wakishaingia kwenye mahusiano na Zena, inakuwa rahisi kumchukua Zena kumpeleka kwa mtaalamu.
Mahusiano? Lakini sawa, kama yeye ameona hiyo ndio itakuwa njia rahisi. Sawa, ngoja tuone.
Basi halina tabu hilo Linda.
Sawa.
Gangeji, nimefanikiwa kumpata mke wa Uga. Sasa kilichopo tutafakari ambavyo tunaweza tukampeleka kule kwa mtaalamu.
Ni kweli ndugu yangu. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwetu. Lakini mimi nilikuwa na jambo naliwaza. Kwa nini wewe usimwambie Zena aombe ruhusa kwa mume wake kuwa na safiri? Alafu unamchukua unampeleka kwa mtaalamu.
Hiyo haiwezekani. Itakuwa ni ngumu. Kwa sababu Uga na Zena wana mgogoro mpaka sasa hivi. Sasa ni bora tusubiri ule mgogoro wao uishe, alafu tumpeleke Zena kwa mtaalamu.
Mimi nahisi hilo liko sawa kabisa. Lakini sipati picha endapo tumefanikiwa tutakavyotamba hapa mjini ndugu yangu.
Wakati wa mafanikio au huo ni wakati wa mafanikio. Mimi na mpango wa kununua range kupitia hii kazi. Maana yake Uga atakuwa hajui chochote.
Tali sana. Hebu bwana, tuyaache hayo, tuyasubiri yajayo.
Ila inafurahisha sana.
Gangeji, nimehitaji leo tuonane. Kuna taarifa nimezipata ambazo sio nzuri kidogo.
Taarifa gani tena hizo ndugu yangu?
Nadhani wewe na Diki ni marafiki zangu sana. Ukizingatia wewe ni shemeji yangu kabisa. Lakini taarifa ambazo zimenifikia kwa kweli sijazifurahia, zimenihuzunisha sana. Yaani kwa kifupi, Diki anatembea na mke wangu.
Bwana Uga, hebu amka toka kwenye hiyo ndoto ya mchana ndugu yangu. Wewe Diki rafiki yako iweje leo atembee na mkeo?
Brother, nakwambia kitu ambacho nina uhakika nacho kwa 100%. Dick anatembea na wife. Kwanza fahamu yule ni mwanamke. Hana uwezo wa kuhendo wanaume wawili. Mapenzi hayana siri brother. Hili nalokuambia nina uhakika nalo. Dick anatoka na mke wangu.
Japo mimi hii imenichanganya sana. Na wewe unasema una uhakika kwamba Diki anatembea na mkeo. Basi hebu acha mimi niende nikaongee na Diki. Mimi nitaongea na Diki. Kama kweli hili swala anafanya Diki, basi yani anakukosea sana ndugu yangu.
Sikiza. Mimi nimekuletea taarifa hizi kwa maana kwamba nafahamu na wewe huenda unajua, ila umeshindwa tu ni namna gani uje kunieleza. Sawa?
Bwana Uga, ukisema kwamba mimi nilikuwa najua kabla, utakuwa unanikosea sana ndugu yangu. Hivi mimi iweje marafiki zangu wawili washee mwanamke mmoja, alafu mimi niangalie? Utakuwa unanikosea sana ndugu yangu.
Brother, hili swala limeniuma sana.
Na wewe sasa hapo Bwana Uga, japo mimi hainiingilia akilini kama nilivyokuambia, wewe ulivyogundua kuwa Dick anatembea na mkeo, umechukua hatua gani?
Ah, hapana. Kama yeye alimuona mke wangu ni mzuri sana, basi hakuna namna. Mimi nitawacha waendelee na mapenzi yao, kwa sababu ndicho kitu ambacho wamechagua. Mimi siwezi nikakwambia labda nitaenda kurusha ngumi nipigane na Diki, no. Sio mtu wa hivyo.
Pole sana ndugu yangu. Lakini mimi nikihakikisha kweli kama Dick anatembea na mkeo, Dick nitamuona ni mtu wa ajabu sana. Amekosa wanawake kweli huko nje mpaka arudi atembee na mke wa rafiki yake.
Basi sawa, mimi nilikuwa nimekuita nikufahamishe tu taarifa hizo, nikuache tu endelee na majukumu yako mengine.
Sawa.
Ila imeniuma sana brother, nimeumia sana. Usione tu hivi naongea niko normal, lakini kitu ambacho kimenitouch sana. Lakini nakuhakikishia hakuna baya nitafanya. Mimi nitaacha tuendelee na mapenzi yako. Kuacha uendelee na majukumu yako.
Sawa bwana.
Maisha yangu yamejaa balaa, hivi ni wapi nitaponea mi mtoto wa mtu? Yani shida matatizo zilinifanya niende kwa waganga.